Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumekuja mbele zako leo kwa ajili ya kuleta neno la unabii na uponyaji. Hiki ni kipindi profeti kwa ajili yako. Bible inasema kwenye kitabu cha nabii Isaya sura 49 na mstari wake wa 14. Bible inasema, bali Sayuni alisema, Jehova ameniacha, Bwana amenisahau. Bwana ameniacha, Jehova amenisahau. Wako watu wengi sana ambao wanafikiri kwamba Mungu amewaacha kwa sababu ya mapito mbalimbali ambayo wanapitia kwenye maisha yao. Lakini leo tuko hapa kukuambia kwamba Bwana Yesu bado anakupenda, hajakusahau wala hajakuacha. Wewe ndiye unayependwa sana na mkono wa Bwana na fadhili za Bwana na neema ya Bwana na rehema za Bwana na ukuu wa Mungu uko pamoja na wewe. Kwani mtu yoyote ambaye alikuwa amebeba kusudi la Mungu ndani yake huwa hata na mapito yake na yalitofautiana na mtu mwingine wa kawaida. Ukiona unapitia kwenye changamoto, ukiona unapitia kwenye adha mbalimbali, ukiona unapitia kwenye mapito mbalimbali, ukiona unakutana mambo ya sintofahamu, ujue liko jambo ambalo umelibeba ndani yako linamsumbua shetani, linampa shida shetani, linawatesa mashetani, linawatesa adui zako, linawatesa wachawi, linawatesa waganga wa kienyeji. Hata akikutazama kwenye rada zao wanaona ni hatari, maana ulichokibeba ndani yako sio cha kawaida. Mungu amekubebesha jambo kubwa ndani yako. Nyota yako sio ya kawaida, nyota yako ni ya kupenya na kufanikiwa. Hivyo shetani anadhania kwamba akikuinulia majaribu atadhoofisha ile nguvu iliyoko ndani yako. Lakini leo niko hapa kukuambia kwamba Kristo Yesu aliyewekeza hiyo neema ndani ya maisha yako, yeye ni mwaminifu, atatimiza.
Amen.
Mpenzi msikilizaji wangu, nisikie kidogo. Bible inasema watu wa Sayuni wakalia wakasema, Bwana ametuacha, Bwana ametusahau. Ni kwa nini walisema hayo? Kwa sababu ya mapito mbalimbali na kwa sababu ya shida mbalimbali na majaribu mbalimbali ambayo yalikuwa yanawafesi kwenye maisha yao. Wakawaza wakadhania ya kwamba Mungu amewaacha, Mungu amewasahau. Na ndipo Mungu akasikia akawaambia, sijawaacha wala sijawasahau.
Amen.
Mpenzi msikilizaji wangu, niko hapa kukuambia ya kwamba Yesu Kristo hajakusahau wala hajakuacha. Bible inaendelea kusema ya kwamba Mungu akawaambia, nimekuchora katika viganja vya mikono yangu na kuta zako ziko mbele yangu daima. Haya ni maneno ya Mungu anazungumza na watu wa Sayuni nyakati zile, ya kwamba hawajasaulika, hawajasaulika.
Amen.
Mpenzi msikilizaji wangu, Bwana nakukumbuka, Bwana nakutazama, mkono wake uko pamoja na wewe, neema yake iko pamoja na wewe. Hayo mapito unayoyapitia yasidhofishe kiwango cha imani yako. Endelea kumwamini Jehova Yesu, endelea kumtumainia Mungu aliye hai. Anatangaza yuko Mungu mwenye uweza aliyemtokea Ibrahim baba wa imani, akajitambulisha kwake kama Melkizedeki, mfalme wa Salemu, asiye na baba wala mama, asiye na mwanzo wa siku wala mwisho wa siku.
Amen.
Bible inasema, na ndipo Ibrahimu akasujudu na kupomoka mbele zake Bwana. Leo yuko akutokee na wewe katika maisha yako na katika familia yako na katika dhiki yako na shida yako.
Amen.
Natangaza today ya kwamba Mungu anakutembelea leo, wala usidhanie ya kwamba amekuacha eti kwa sababu ya mapito, eti kwa sababu ya majaribu na adha na kiateka. Natangaza today ya kwamba Mungu bado anakupenda.
Amen.
Yesu bado anakuwazia mambo yaliyo mazuri, mambo yaliyo mema. Na natangaza popote unaponisikiliza wakati na majira kama haya, neema ya Mungu inakushukia, mkono wa Bwana uko pamoja na wewe. Bible inasema akawaambia ya kwamba sijawaacha. Niko kukwambia ya kwamba Bwana Yesu hajakuacha, Bado anakupenda, bado anakuwazia mema, bado anakutengenezea future njema, anatengeneza maisha yako yawe maisha ya salama, maisha ya ushindi, maisha ya kujaa tumaini, maisha ya baraka, maisha ya uzima.
Amen.
Nipo leo kukwambia asizimie moyo mtu, kwa sababu Bwana bado analo jambo la kutenda, bado anayo kusudi kwa maisha ya kwako. Na kama uko unanisikiliza, yako mambo yamekufesi, moyo wako umeinama, anasema inuka, kwa sababu iko nguvu ya Mungu inayokutendekera basakepo rema sanda boria verava ropo shekeria masaka remo senda basaka ropo posekera ramashata.
Amen.
Nyanyuka, safari bado inaendelea. Nyanyuka, safari bado ingalipo. Wewe ambao umelala, wewe ambao unaanguka vifafa, unawaza ni afadhali eti Mungu angekuchukua. Anasema saa yako bado, maana bado Mungu anakupenda pamoja na adha zako, pamoja na shida zako.
Amen. Amen.
Ananiambia zinakwisha leo, ananiambia zinamalizika leo, ananiambia anakomesha leo. Na mateso yako hayatainuka tena kwa mara ya pili, kama na Biblia inavyonena kwenye kitabu cha Naumu ya kwamba atakomesha hayo mateso, hayatainuka kwa mara ya pili.
Amen.
Natangaza mateso yako yanaisha leo. Enough is enough. Leo yanamalizika, iwe ni magonjwa, shida mbalimbali, maonezi na kuonewa, kukataliwa.
Amen. Amen.
Uko mtu unakataliwa kila mahali, unakataliwa kila kona, unakataliwa kazini, umekosa kibali, kwa familia umekosa kibali, eti unafikiri ulidhaliwa kwa bahati mbaya. Anasema kukataliwa sio hoja ya kwamba eti wewe una bahati mbaya. Kumbuka watu wa Mungu walikataliwa, wakakataliwa na kukataliwa, lakini kwa sababu Bwana aliwekeza kusudi ndani yao, bado wakasimama, na misho yao ikajaa neema na baraka, misho yao ikajaa ushindi. Kama Yusufu alikataliwa na ndugu zake, lakini akaishia pazuri. Anasema pamoja na dhiki yako, mateso yako, matatizo yako, ufukara na umasikini ambayo mara zote unakusumbua, hata unawaza kujinyonga. Umejaribu kufanya kazi na ukajaribu na pale na pale, ukaona bado hujafanikiwa, unadhania ya kwamba uko duniani kwa bahati mbaya. Anasema si bahati mbaya, nasema si kwa bahati mbaya, liko kusudi la Mungu kwako. Na leo ni saa ya kwako.
Amen.
Mungu anakutoa, Yesu anakutoa, mkono wa Mungu unakutoa. Watu wa Zayuni wakalia mbele zake Bwana, wakasema Bwana umetusahau, Bwana umetuacha. Lakini jawabu la Mungu lanenaje? Bwana anasema sijakusahau, tazama nimekubeba, nimekuchora viganjani. Wewe uko viganjani mwake Bwana, uko mikononi mwake Bwana, uko uweponi mwake Bwana.
Amen.
Anakutia moyo leo, anatangaza leo, na kama unaamini hebu sema tena I believe it. Na kama unakubali sema nakubali. Nasema ndivyo ilivyo. Yesu anakupenda, Yesu anakujali, Yesu anakuthamini, na ndio maana amekutoa kutoka mwezi Januari mpaka Disemba.
Amen.
Ameyatunza maisha yako, amekupigania, amekutetea, bado amekusaza. Natangaza leo ya kwamba utabakia vile ulikuwa. Liko jambo la ajabu Mungu anakutendea. Uko muujiza wako leo, uko muujiza wako leo, uko muujiza wako leo, uko muujiza wako leo. Iko baraka yako leo, iko neema yako leo, iko baraka ya ushindi leo. Unabarikiwa, unaponywa, unawekwa salama, unafunguliwa, unakuwa mzima, unabarikiwa, unakubaliwa, unapata potential, unapata fursa, unapata kibali, unapata neema, unapata ushindi mifupani mwako.
Amen. Amen.
Pokea uzima, pokea baraka za Bwana.
Amen.
Tumbo lako libebe uzao. Wewe unadhania umeachwa eti kwa sababu haupati watoto. Wewe unadhania umeachwa eti kwa sababu hujaolewa, eti kwa sababu hujaoa. Nasema ni mawazo tu ya kibinadamu na vile shetani anakurubuni. Nipo leo kukwambia kwamba yeye aliyekuumba, yeye anakuwazia mema, atatenda jambo jipya. Hata before mwaka wa 23, kabla hujaingia new year.
Miko baraka na muujiza ambao Mungu anautenda kwenye maisha yako. Natangaza, ajipe moyo mkuu, simama, endelea mbele, beba tendo la imani. Wewe ndio unanisikiliza, wewe unanisikiliza, wewe ndio umekusudiwa. Haya yote yanakupata. Ulipatwa na mabaya, sasa natangaza upatwe na mema. Kama mabaya yalikuja, sasa ni zamu ya mema kuja. Anatabiri kwako leo, anatangaza kwako leo, pokea neema yake Bwana, pokea baraka zake Bwana.
Amen.
Pokea uzima wake Yesu, pokea neema yake Yesu, uwe mzima na neema ya Bwana iatamie maisha yako. Wewe familia imekosa amani, imekosa furaha, natangaza amani ya familia, natangaza furaha ya familia, natangaza baraka tele kwenye maisha yako. Kila tatizo ambalo unakumbana nalo leo linanyofoka, leo linaondoka, leo linakimbia. Baraka zake Bwana Yesu Kristo ndizo natangaza juu ya maisha yako, na ndizo zinakuja, naziona zinakuja, naziona zinakuja, naziona zinakuja, naziona zinakuja. I believe forevermore. Natangaza leo, nakubali leo, wao roboko setepa, watu wanainuka, watu wanaponywa, watu wanasaidika, watu wanatoka kwenye adha, wanatoka kwenye matatizo. Wewe umepona, uliyekuwa mgonjwa umeponywa.
Amen.
Uliyekuwa umekata tamaa, uliyekuwa unaugua kifafa, uliyekuwa umekataliwa, uliyekuwa na changamoto za kiuchumi, wewe unaanza biashara inadurudana, haiwezi kusonga mbele, haiwezi kusurvive. Unaanza na mtaji kisha unamalizika, hauoni hata inakaaje. Natangaza hayo ni mapito tu. Sasa Bwana amefungua ukurasa mpya kwenye maisha yako. Wacha kufa moyo, wacha kukata tamaa, wala usiname moyo. Natangaza bado Jesus anakupenda, Yesu anakupenda kama alivyowapenda watu wa Zayuni. Anakupenda sasa, anakupenda leo. Inuka we mzima, pokea baraka za Bwana, pokea uzima, pokea afya, pokea ufungulivu, pokea ushindi, pokea uzima tele kwa jina lake Kristo.
Amen.
Nimekubariki kwa neno lake Bwana kutoka Isaya nabii 49 mstari wake wa 14. Nikuage nikisema bye bye, God bless you. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Ni mimi ndugu yako Nabii John Lwesya, ninakupenda na Bwana Yesu akubariki na kuinua zaidi na zaidi. Endelea mbele, maana bado Bwana na kusudi na maisha yako. Na kama kuna mtu unataka kuokoka, umpe Yesu maisha yako. Nifuatishe sala hii, sema: Baba yangu uliye mbinguni, nisamee dhambi, nisamee dhambi, nioshe kwa damu yako. Kuanzia leo nimetubu, ninaomba rehema zako, nimeokoka kuanzia sasa. Amen. Ongera kwa kuokoka. Nenda kanisa lote la kiroho, endelea kuabudu hapo, waambie nimeokoka. Naam, Bwana Yesu akubariki. Itakuwa ushuhuda ambao utashuhudia kwa mwaka wa 23 kwamba ulimpa Yesu maisha yako. Bye bye. Amen.